Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alipokea rasmi fimbo maalum kutoka kwa Malkia ambayo itakayotumia kwa mashindano ya Jumuiya ya Madola kwenye shughuli ambayo iliyoandaliwa katika majengo ya bunge. Kijiti hicho kinatarajiwa kuzungushwa katika nchi 71 kabla ya mashindano hayo ambayo yatakayoandaliwa mwakani nchini Australia.
Wawakilishi wa mashirikisho tofauti ya michezo nchini walijawa na furaha mapema hii leo walipopokea kifimbo cha malkia katika uwanja wa Uhuru Park, hii ikiwa ni kabla ya awamu ya mwaka ujao wa michuano ya Jumuiya ya Madola yatakayoandaliwa Gold Coast, Australia. Kwa msafara na densi za hapa na pale, kifimbo hicho kilifululizwa na wawakilishi wa mashirikisho tofauti za michezo nchini na hatimaye naibu wa raibu wa shirikisho la michuano ya Jumuiya ya Madola Gideon Sam akamkabidhi Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, naye akawakabidhi wanariadha wa Kenya walioongozwa na Milcah Chemos pamoja na gwiji David Rudisha.
Today we have begun a new cycle of competition with the Commonwealth Games before us. And indeed, I would ask our athletes and the athletes of this generation to train hard and to maintain the high levels of discipline that your predecessors attained.
Kabla ya kufika Kenya, kifimbo hicho cha malkia kilizuru mataifa kadhaa ikiwemo Sierra Leone, Ghana, Rwanda, Uganda, Cameroon na hata Nigeria.
And we're here to invite one of our strong members of the Commonwealth Games family. And it is important that we go around and show the people what it actually means to bring the baton to Nairobi.
During these events, actually people all come together in a common cause, competing and cheering and celebrating against the best at that moment.
Huku akiipokea Rais Uhuru Kenyatta amedokeza kuwa Kenya itaandaa ubingwa wa chipukizi mwezi wa 7 ambao unatarajiwa kung'aa.
The championships will be held right here in Nairobi in a few months' time. We are doing everything that we can to ensure that our facilities are ready for this event, even as we focus on our program of constructing a number of new modern stadia right across the country.
Kifimbo cha malkia kinatarajiwa kuzuru mataifa 71 kwa kipindi cha siku 388, ikiwa ni zaidi ya takriban kilomita 1230 na mwishowe kuwasili Australia tarehe 4 Aprili mwaka 2018. Moses Wahesi, KTN Michezo.